Yetu Mheshimiwa Gladys Wanga, Governor, Homa Bay County. Karibu sana.
Asante sana Bwana MC, pole kwanza nimefika kama nimechelewa. Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu wa kiranja wa walio wachache ndani ya Senate. Mheshimiwa Elachi amechaguliwa kupitia chama cha ODM. Kama hamjui, lazima tuseme. Kwa hivyo hii ni matanga yetu, sisi ndio wenye kubeba hii mzigo. Nataka nichukue fursa hii niulize kama kuna maseneta wenzangu kwenye nyumba niweze kuwatambulisha. Tafadhali msimame tu, naomba kwa heshima kubwa. Haya, namuona seneta mteule kutoka chama cha UDA kutoka Nairobi, Karen Nyamu yuko hapa. Rafiki yangu seneta mteule mwingine wa UDA Vero, ambaye alikuwa katibu mkuu pia wakati mmoja wa chama cha UDA yuko hapa. Yeye pia ni delegation ya Nairobi. Tuko hapa na Senator Tabitha Mutinda ambaye pia ameteuliwa na UDA kutoka Nairobi, na pale mwisho tuko na Senator Catherine Mumma ambaye ni senator mteule kupitia chama cha ODM kutoka kaunti ya Kisumu. Asanteni sana. Mheshimiwa Elachi, wewe unanijua. Tumetembea na wewe muda mrefu tukifanya hii kazi ya siasa, na nataka nichukue fursa hii kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya chama kizima cha ODM, makao makuu ya chama, na kinara wangu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye mnajua yuko nje kwa ajili ya shughuli za kimataifa. Walitunyima kazi ya AU, lakini hiyo kazi tutaifanya bado kwa sababu hakuna mtu mwingine wa kufanya hiyo kazi. Baba yuko kule Sudan ya Kusini kutafuta amani kule. Kwa hivyo kwa niaba yake pamoja na wengine wote wana ODM nataka niseme pole sana. Iwapo kuna maafisa wote kutoka chama cha ODM makao makuu ambao wako hapa, tafadhali wasimame. Mko hapa? Simsimame basi tuone. Asante sana. Naona chair lady wangu wa Kamkunji Jane Dia yuko pale. Naona Brayo Yobra yuko pale. Naona chair lady wangu wa Embakasi North yuko pale. Asanteni sana kwa kufika ili tuweze kumfariji dada yetu. Mimi nataka nisichukue muda sana. Niseme ni vizuri nimekuona hapa speaker, wewe ni mwenyekiti wa Parliamentary Service Commission. Nimekuja nasoma gazeti hapa. Unajua watu wa magazeti saa nyingine wanataka kutukosanisha na wananchi bure. Nataka uconfirm kwamba hakuna mbunge ameitisha kuongezwa pesa. Hatujaitisha pesa tuongezwe. So kama kuna hiyo maneno, tafadhali wewe kama chairman wetu utaclear hiyo maneno. Kazi ya SRC ni tofauti na kazi ya bunge. Kwa hayo mengi nataka niseme asante sana kwa kunialika nizungumze na tuweze kumpumzisha ndugu yetu alale mahali pema peponi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Edwin Sifuna. Nampisha kaka yangu Mike Njenga aweze kuendelea na ratiba.
Asante sana, nashukuru sana sana. Na kabla sijamuita the next speaker, ningetaka kujua kama MCAs wote wa Nairobi mko area. Hebu tusimame tafadhali, tupungiane mkono. Sawa. MCAs from here, ningetaka kumuita Brian Tendwa's friend Major General Shume aje aomboleze na familia. Makofi kwa Major Generali tafadhali, even as he comes. Karibu sana.
The Speaker of the National Assembly, the Cabinet Secretaries present, Governor of Homa Bay, all the MPs, all protocols observed, familia ya Mheshimiwa Elachi, we are here to condole with you. I'm not alone, I'm with my wife. I'm also with a very big team from Kaloleni Coast. Please join me. This is a team that we have always worked together, both in good and in bad, with our brother Brian. So we are here today to condole with you. And as I look at this multitude, I know you have touched many, and it's because of your love for humanity and Elvis that they are here to condole with you. So on behalf of my good friends here, of course my wife is here, Brigida, my good friend James, Salim, Nicholas, and Ted. This is a team from the coast, Kaloleni. And I must put a disclaimer. Forgive me, Mheshimiwa Speaker. We hosted the speaker at one time at James's homestead. With those very few remarks, Poleni, Beatrice, na my brother Brian, and the whole family for the loss, but remain strong. Hii ni kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu haina nini? Haina makosa. Asanteni sana. May God rest Elvis' soul in eternal peace. Thank you. Asanteni.
Thank you very much. So I know there are so many of you who would like to say something, and I can see already list yangu inaenda ikiwa kubwa. The father will be here at exactly 1. So what I want us to do is I want us to keep it very, very short. Leader of majority kule assembly ya Nairobi. Najua uko hapa, uko wapi? Njoo tafadhali. Immediately after leader of majority, nitamwita Mheshimiwa Esther Passaris, naye atawajulisha all the members of parliament wa Nairobi. Then we will go to the family before the priest comes in.
Bwana Yesu asifiwe. Dagoretti oye! Kwa niaba ya County Assembly ya Nairobi, Bwana Spika wetu, senators present, waziri walioko hapa, mama yetu Mama Dago na ndugu yangu Brian. Mama Dago amekuwa speaker wetu wa County Assembly ya Nairobi. A very strong lady. Even as you can see her, she is still strong. The former MCAs tulioserve na Mheshimiwa Elachi pamoja na Karen, simameni tu kwa heshima ya ndugu wetu mdogo. Simameni tu Mheshimiwa Beatrice Elachi, hawa ndio battalion ulituongoza. Kwa niaba ya County Assembly, speaker yuko barabarani pamoja na gavana wetu wako barabarani. Sitaki kupoteza wakati. Aliyetoa Mungu ni zawadi yake. Elvis kwa miaka yake ni msaada ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Asante sana. Karibu sana mheshimiwa. Pia ningeomba tafadhali, najua mnampenda mheshimiwa sana sana, lakini please, I'm just begging, Hapa sasa tupo ni kwenye kanisa. Tunaomba tafadhali we just keep it cool. Sawa sawa. Tuko na muda mrefu sana, tukishamaliza tutasalimia mama, tutamhug, tutampatia rambirambi zetu. Sawa?
God is good all the time. I would like, first of all, to pass my condolences to the family, my sister Beatrice. We've walked this journey together from the time that we heard about the accident that Elvis had gone through. It's very difficult to lose a loved one. It's even more difficult to lose a child. No mother should bury their child. But we have to accept the will of God. As the Muslims end their Ramadan, and I say Ramadan Kareem, I just want to say something that I take from the Muslims that is so beautiful, the word inshallah. We have the same thing as Christians in that we say, thy will be done. But we make our plans every day. Beatrice and I had planned to wake up at 6:30 in the morning and go and walk in Naivasha where we were having a retreat. But then that wasn't to be. We ended up leaving Naivasha, rushing, leaving even some of the things that we had taken with us for that retreat because everything changed just in a second. So I want us to always remember that we always have to leave everything to the will of God, whatever plans we have, because it is God who decides what happens. So we accept the death of Elvis. We wish his transition to be beautiful. May he rise and be with the angels. I am here with the chairman of Nairobi ODM. You remember Beatrice Elachi is a member of parliament for Nairobi County. So we've got Mheshimiwa George Aladwa, Jalas, Wakili Oluoch, and also Sifuna, you're also from Nairobi. So is my sister Senator Nyamu. So as Team Nairobi, we want to bring our condolences to our sister.
My sister Beatrice Elachi and your dear husband Brian, familia ya Elachi yote, Mheshimiwa Speaker, the CSS present, waumini wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. We are here as the team for Nairobi to stand in solidarity with our sister Beatrice. It is very, very sad. We will allow the governor to walk in. I go on. Okay, so I want to take this opportunity. Asante Governor amesikia, asante sana kwa niaba ya Nairobi. Mimi kama kiranja wao, we happen to have a caucus in which we fellowship together and I'm their convener. On that morning, I was called by Esther Passaris that one of us had had an accident, and I went there in the morning. It's the first time that I had seen Elvis, and I saw him immediately after the surgery, and we had a briefing jointly by the doctors, and we were very hopeful that he would make it. It was very unfortunate that the second time that I was seeing Brian was when he was in a casket. So we want to encourage you, Beatrice, tuko pamoja na wewe. Ile safari tulianza before 2022. Me, I know for sure that the votes I got in my constituency, you played a big role. And hata hii safari tuko ya broad based, because tuko broad based. Tuko pamoja na wewe, tunashikana na tutakuwa mpaka huko mbele. God bless you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. My name is Senator Karen Nyamu from UDA Party from Nairobi County. Bwana Speaker, Waziri Alice and Waziri Wandayi, our Governor Sakaja and Governor Wanga, and all protocols observed. I'm here on my own behalf and the behalf of my family to bring my condolences to the family of Mama Dago. I remember when our woman rep Esther Passaris sent a message To a group, a WhatsApp group that we are all part of, describing how Elvis had an accident and the injuries he had. My heart was gripped, and I remember praying in my hotel room because I was out of the country. I prayed that day, I prayed the following day, because as a mom, I could only imagine what she was going through. And we accept the will of God. Well, whatever has happened, we give thanks, because God says in his word that he has numbered our days, and we cannot go beyond, I think, even a single day from what has been numbered. So Mama Dago, we are with you. We love you. You are our sister. You have been with us, and we commit you and your family to God. Thank you.
Thank you so much to the church. And on behalf of the people of Lang'ata constituency, Mama Dago, you've always been a mother and a friend to our constituency. And as you grieve your son, we are here with you. I was with you in the hospital, and we shall still be with you in this journey. May God bless all the mourners here. Thank you.
Najua nilikuwa nimesema machache, lakini vile Mheshimiwa Passaris ameeleza, tuliweza kukimbia pale hospitali wakati huo na tukaweza kumuona kijana wetu, kijana Elvis alikuwa anapokea matibabu vizuri. Tulitarajia yatakuwa mema, lakini Mungu ametenda yake na tunamshukuru, yote ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Senator Tabitha Mutinda, I'm a nominated senator nikiwakilisha jimbo la Nairobi, na tunazidi kusema Mama Dago, dada yangu mkubwa ambaye unatembea na mimi sana kwa ukaribu, na nashukuru sana. Mungu akupe nguvu pamoja na familia yako. Asanteni.
Asante, asante. Kabla basi hawajaendelea, niombe tu tuweke jambo liko hapa sawa. Ndugu zangu ambao mmesimama hapa, niombe tu kwamba turejee kule, kuna viti vya kutosha, maana hapa kuna mitambo. Tafadhali, kindly let us move away from this area. Tafadhali, if you're not an usher, please move away. Naomba tuondoke sehemu hiyo tafadhali, tufungue huu mlango, tufungue huu mlango ili tuendelee na hafla yetu vizuri. Pili, nirudie ambaye alikuwa amesema ndugu yangu Mike Njenga kule nyuma, tunaomba tutulie, tuko kwa ibada ya mazishi, nitaomba tutulie tafadhali. Sote tunajua tumekuja kwa upendo. Asante, karibuni, dakika moja moja tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Okiya Omtatah Okoiti, seneta kutoka Busia. Dadangu Elachi, pole sana, Mungu akushikilie, na tunaomba Mwenyezi Mungu amweke mwenda zake mahali pema mbinguni. Asanteni.
Asante sana waombolezaji wa siku ya leo, spika wetu, mawaziri wetu, gavana wetu wa Nairobi, seneta wetu wa Nairobi ambaye pia ni katibu mkuu, kwa niaba ya wajumbe wote wa Nairobi ambaye mimi ni mwenyekiti wao, natoa rambirambi zetu, Elachi akiwa mmoja wetu na akiwa mbunge wa Dagoretti North, twasema pole sana kwake na kwa Dagoretti North. Tumekuja kusimama pamoja naye kwa sababu Elachi husimama pamoja na sisi na husimama pamoja na jamii. Kwa hivyo Spika, kwa niaba ya Nairobi team tuko na apology ya wabunge Kajwang', Mheshimiwa Tim Wanyonyi na wale wengine, but kwa siku ya leo sisi kama Nairobi tunasema pole kwa dada yetu, na tunasema Elachi siku zote ni wetu, na sisi kama jamii tutasimama na wewe. Hiyo ndio ukweli wa maneno, vile nimesikia katibu wetu mkuu Mheshimiwa Sifuna amesema kwa jamii hapo hautanitoa, na pia kwa chama hautanitoa hapo. Chama ni ODM na tuko hapo, na kwa jamii tuko nyuma Elachi. Kwa hivyo hiyo ndio mambo nilitaka kusema, na asante kwa wajumbe wote kwa ile uhusiano tumekuwa na nyinyi. Spika, tunakushukuru kwa kusimama na pia jamii na kuwa mstari wa mbele kutetea jamii yetu. Jamii yetu lazima ikuweko na lazima itetewe. Mungu awabariki.
Asante sana.
Naitwa Mheshimiwa Ladwa, jamii yangu ni kutoka Western Waluhya. Asante.
Last, I'd like to say we have apologies from Mheshimiwa Amos Mwango, we have apologies from Karauri, and we also have apologies from Babu Owino.
And Mwenje was on his way, but he found out his son has just broken his hand, so he had to rush to the school. So as Team Nairobi, we stand with you, our sister. Thank you and God bless you.
Asante sana, asante sana. In the interest of time, ningependa tu kuchukua nafasi hii kutambua uwepo wa Mheshimiwa Gavana wa Nairobi ambaye amefika. Asante sana Mheshimiwa Sakaja. Asante sana Mheshimiwa Osoro kwa kufika. Natambua tu uwepo wenu. Asanteni sana kwa kufika, pia na Mheshimiwa Didmus Barasa. Kwa nafasi hii, na niombe utulivu jamani huko nyuma. Ningependa kumwalika Mheshimiwa Gladys Wanga ambaye ni gavana wa kaunti ya Homa Bay. Yeye ni rafiki mkubwa wa Mheshimiwa Beatrice Elachi na pia ni mwenyekiti taifa chama cha ODM. Karibu Mheshimiwa Gavana.
Asante sana rafiki yangu na dada yangu Mheshimiwa Elachi na familia yako, Spika wa Bunge la Kitaifa Mheshimiwa Moses Wetangula, mawaziri, magavana wenzangu ambao wako hapa, waombolezaji kwa jumla, hamjambo. Mimi naitwa Gladys Wanga, mimi ni gavana wa Homa Bay na pia mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM. Wacha kwanza nilete apology ya gavana mwenyeji wetu, Governor Ole Lenku, ambaye yuko nje ya nchi lakini amesimama na sisi na amesema pole sana. Magavana kina mama pia wamenituma. Apart from Governor Mbarire who is here, the rest of them have also sent me with their apologies. Pia ni recognize the KEWOPA Secretariat. Beatrice is the vice chair of KEWOPA na wamefanya kazi sana. Tafadhali Mercy and your team, feel recognized wherever you are. Nilete apology ya Governor Abdul Samad Sharif Nasir, Deputy Party Leader ODM ambaye yuko Umra. Nilete apology ya Mama Dr. Ida Betty Odinga ambaye alifaa kufika leo, najua alishakuja nyumbani. Na pia nimtambue governor aliyekuwa wa Nairobi, Governor Sonko. Just wave. Thank you very much. The PSs who are here, please just rise. Principal Secretaries, I can see Dr. Juma Mukhwana, Principal Secretary, Industrialization, asante sana. Former PS Fatuma Hirsi, thank you very much for making time to come. Nitakuwa na very short session ya kuwaita wazungumzaji wachache, alafu I will hand over to the Governor of Nairobi, who will in turn invite the Speaker of the National Assembly, and then we will go to the family, and this session will be closed as we wait for the church. So kwanza, wacha nimuite azungumze our Cabinet Secretary for Environment and Natural Resources, ambaye alikuwa Cabinet Secretary wa Health, but now she's one day old in the environment. Karibu sana Dr. Barasa, uomboleze.
Bwana Yesu asifiwe. Speaker, National Assembly, Governors, waziri wenzangu, members of Parliament, all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe tena. Today I've come on behalf of my family to condole with you, my sister, Beatrice Elachi. We pray that God will comfort you and your family during this trying time. The Lord gives, the Lord takes, and blessed be his name. Asante.
Thank you very much, Waziri. And now let me invite the Minister for Energy. We call him the intellectual, Opiyo Wandayi. Karibu sana.
Familia ya Elvis, my good sister Beatrice Elachi na ndugu yangu Brian, the Speaker of the National Assembly, Dr. Moses Wetangula, my colleague CSS, the governors, the members of the National Assembly who are here, and Senate, good afternoon. I want to say pole sana to Mama Beatrice and Brian for this very untimely loss. I believe that the Almighty God will continue to protect you and give you the strength to cope with this very, very unfortunate occurrence. Secondly, huyu Beatrice Elachi, mimi nimekuwa na yeye kwa mambo ya siasa for a long time. I knew her when she was in the Senate. She later became a speaker of the County Assembly of Nairobi. And finally, she joined us in the National Assembly as the MP for Dagoretti North. For the time I knew her, especially in the National Assembly, Beatrice was a distinguished legislator. I remember her sitting at the back row, and many a time she would respond whenever called upon on any issue of national importance. So pole sana, Beatrice. Finally, Honorable Speaker, thank you very much for showing strong leadership during this time that we have had this very unfortunate occurrence. Your leadership of the National Assembly and indeed of Parliament as an institution, as the chairman of the PSC, is something that we are all proud of. And we look forward to working with you, Honorable Speaker. If only the kind of unity that has been exhibited during this time that we mourn with this young man can be extended to the rest of the country, this country can go very far. What this country requires is unity of purpose. And we must congratulate His Excellency President William Samoei Ruto and Prime Minister Raila Amolo Odinga for showing us the way. Because the way is unity. The way is unity. And we must shame all those elements that continue to take us backwards. We must say no to negativity. We must say no to forces of ethnicity. We must all come together as a country and move forward. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Thank you. Thank you, CS. Asante sana. Wacha sasa nimwalike our Cabinet Secretary for Lands, Mheshimiwa Alice Wahome. Karibu.
God is good. Mungu ni mwema. Hebu nisalimieni kwa hewa. Asante sana. Thank you very much. Mama Beatrice Elachi, Mheshimiwa Elachi na familia yako, kanisa, the Speaker of the National Assembly, Moses Masika Wetangula aka Papa wa Roma. Cabinet Secretaries, my colleagues, Cabinet Secretary Deborah and Opio, na ninaona wajumbe marafiki wa Beatrice ambaye many of them are also my colleagues, magavana wetu wakiongozwa hapa na gavana wa Homa Bay rafiki yangu, magavana wengine, yeah, I'm your friend, mheshimiwa wa mwenye kofia the red, hiyo ni rafiki yangu sana, wanajuana sana na bwana yangu. Maseneta area MCA wa hapa, seneta wa hapa ambaye amekuwa na menena, rafiki yangu gavana wa Nairobi. And